Kibali kama unacho, jitahidi ukitumie vizuri, kilinde. Kibali kinalindwa, kinachungwa. Kibali kinalindwa ili kisiharibike. Lakini kibali utaombewa leo, kibali kitakujia, halafu utakiharibu kesho. Shida ya kibali, kama ni nyota ya kupendwa, utapendwa na kila mtu, si sawa eh? Halafu bahati mbaya ukose hekima. Umepita barabarani, walikuwa wakusemeshi, hata kama ni mke wa mtu, halafu watu yes, dada, yani jamani, dada mzuri, umeshauri, nimeshauri, yani mimi kabisa ingewezekana hata ningerudisha mali kabisa kwa jinsi ulivyo wewe. Nipe na namba ya simu. Na wewe unasema sijawahi kuona hii neema jamani. Kwani nimefanya uzinzi? Shida si sina nini. Alafu fika nyumbani mwambie baba fulani, yani mchungaji alipotuombea nyota, yani sijawahi kuona. Yani kila ninakopita kila mmoja ananiita. Hebu ona hata hii namba hizo. Ukitaka nimpigie usikia nao yaongea. Mwanao unasikia Ni wa wapi? Wakati wewe una search namba ili tunasema kutambia umringishie kwamba nyota imeng'aa, na wewe unapenda sifikiri ni yeye anayekuona kama kinyago. Kwa maana kama yani wewe unaniona tu kama sifa, lakini mimi nikipita ya wewe utakuwa umefungwa tu, ndio maana huoni uzuri wangu. Unapomwambia wengine, mwanaume anaenda mbali zaidi. Kwa huyu kuna siku atafanyaje? Atanisaliti. Sasa anaanza uchunguzi. Hata kwa mwanaume, hata kwa mwanaume. Hata ungehisi barabarani ukipita kuna watu wanakuangalia, kuna mabinti wanasema, kwa kweli hivi kaka, kweli umesha. Usifike unamwambia mke wako, unajiumiza, unajimaliza mwenyewe. Sasa Baraka, usifike unamwambia, yani mimi kuna binti moja ananisumbua, yani hajui kama mimi nimesha. Kuna kitu kuna wewe hiyo ngoma pambana nayo yeye mwenyewe ujue namna unavyoimaliza. Lakini ukaenda kwa mke, yani mimi kwangu natafuta mke ajue kama na wewe ni yani usione mimi ndani unaniona kama sio mwanaume. Kuna watu nje wanaona kama mwanaume. Anaitika, kweli baba fulani lakini linaingia. Linafanyaje? Na anaweza sikuoneshe siku hiyo, na mara ya pili hata kuonesha. Na mara, lakini tayari ndani ya moyo wake anaanza kujipanga. Nini kitatokea? Nenda barabarani usimame na binti yeyote. Si mlikuwa naye kanisani kwenye kwaya. Bwana asifiwe dada. Mnaendeleaje? Mko salama? Yeye mlikuwa mnaona siku atakuwa anaangalia. Maana ndio yale aliyoniambia. Sawa? Ndio yale aliyoniambia Kumbe mume wangu sio. Utashangaa nalipuka. Kwa kweli mume wangu mimi sijisikii vizuri. Unaposimama na mabinti, kwani wewe uniamini? Wewe mwenyewe ndio ulianzisha. Sio jambo rahisi uone mwanamke anaanzisha ugomvi kwa mwanaume kwamba simwamini. Kwani unaongea na fulani? Kuna mahara yaliko anzia. Akawa anatunza 1, 2, 3. Bahati mbaya yule yule yasema, yani fulani, yani fulani naona kama na dalili ya kunitaka. Sikiliza nikwambie. Hilo shimo unafanyaje? Hata kwako kuna kitu kinafanyaje? Kinapungua. Siku sasa kiwakuta, siku akiona simu ikaja imeandikwa Kalimanzira. Si ndio yeye aliniambia anaitwa Kalimanzira naanza. Wewe haujajua kama Kalimanzira alikupigia, yeye alishakopi namba na kuanza kutukana nayo. Tena wewe Kalimanzira koma kabisa, kuna nipigia mume wangu koma koma koma. Ukija unasema hivi unataka kuchanganyikiwa wewe. Kila mtu unatukana tu. Yaani ni bora tu mimi, yaani ijulikane tu kama mimi ndo mume wako, mimi ndo mke wako au ni nani. Imeanza wapi? Yalianza tara. Kila binadamu nayemuona, awe mwanaume awe mwanamke, ana haka, ana flash, ana memory blanket. Kazi ya flash ni kutunza tu, anatulia nayo. Unaweka wimbo mwingine inatulia. Wewe unafikiri ulimaliza siku ile, alafu nashangaa Una select wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu, kumbe nitunze. Ndio shida yako. Unaanzisha vitu vidogo vidogo, mwenzako anakopi, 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 anakopi. Baadaye vikija kupata chanzo, unalipuka moto mkubwa kuliko hata chanzo chenyewe. Kibali kinalindwa, kinatunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.